Ni kiumbe kidogo, lakini matatizo yake ni makubwa.
Kabisa kabisa. Okay, ni ukweli hivyo mama anavyosema. Mimi kuelewa kwa ndoa inakuanga kama shule. Unapoingia shule ukiwa mtoto, unaendanga kwa shule ndio utolewe ujinga. Kwa hivyo unapoamua ya kwamba utaingia kwa ndoa, ujue umeanza shule ingine. Na haya nimeona ni kama shinda imepatikana kwa jamii, kwa sababu usipofundisha kijana wako ya kwamba kuna ndoa, kuna mapenzi, kuna kukaa hivi na kuna kukaa vile, ya kwamba ukileta bibi unafaa afanyaje, umfanyiaje ama mtakaaje. Kwa hivyo makosa mahali ilitokea, tuna mama wetu ambao wako mbele zetu hawajatuingiza katika mafundisho ya kutuambia mapenzi inaanzia wapi, upendo inamalikia wapi. Kwa hivyo inakuwa ni shinda, kijana anaingia kujua ya kwamba mapenzi ni hisia, una feel mtu unampenda, lakini hujui hasa pendo ni nini. Kwa hivyo unajikuta umechukuana na mtu kwa sababu umeona pengine ni mrembo, pengine ako na pesa, pengine ako kwa hali hii, unajiingisha kwa hiyo ndoa, ila hata hujui penzi kama ulilisikia ama ulilihisi tu ama tu uliona kunatendeka hivyo. Kwa hivyo jamii ndio imekosea mahali hapa, ya kwamba hatufundishi watoto wetu hali ya kuingia kwa ndoa na kwa mapenzi.
Naam.